Wazazi wanaojitolea kujenga shule na madarasa. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chemba apewa siku 15 kukamilisha ujenzi wa kituo cha afya cha Hamai. Mamlaka ya bandari nchini yatakiwa kuangalia upya ushuru wa mizigo katika bandari ndogo zilizopo kando ya ziwa Victoria. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yakata mawasiliano ya intaneti kuzuia kuenea kwa uvumi mitandaoni kuhusu matokeo ya uchaguzi. Na katika michezo na burudani, pazia la michuano ya Kombe la Mapinduzi lafunguliwa rasmi. Malindi na KVZ hakuna mbabe. Msomaji wako siku huu ni Flora Mwano.
Naam, heri ya mwaka mpya mtazamaji wa TBC1 na hongera kwa kuona mwaka 2019. Karibu sasa katika taarifa yetu ya habari, taarifa ambayo ni ya kwanza kwa mwaka huu ya saa 2 usiku. Karibu sana na moja kwa moja tuanze na habari za kitaifa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewapongeza wazazi wanaojitolea kujenga shule ukiwemo ujenzi wa madarasa ili kuwezesha watoto wao kupata elimu. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa pongezi hizo wakati akipokea madarasa mawili yaliyojengwa na benki ya CRDB ikiwa ni kuunga mkono jitihada za wananchi walioanzisha ujenzi wa sekondari katika kata ya Nachingwea mjini Ruangwa mkoani Lindi. Asheri Chilewa anatuarifu zaidi.
Sekondari Kassim Majaliwa, mtendaji mkuu wa CRDB Abdulmajid Nsekela anamkabidhi waziri mkuu madarasa mawili.
Tunaunga mkono sana jitihada za serikali, na leo hii kwenye tukio muhimu sana tunakabidhi madarasa haya mawili. Tuna imani yetu wana Ruangwa watatumia vizuri, watoto wetu watasoma kwa furaha na elimu bora. Kwa hiyo karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Akipokea madarasa hayo mawili, waziri mkuu amesema ujenzi wa shule nyingi katika wilaya ya Ruangwa umeanzishwa kwa jitihada za wananchi wenyewe, jitihada zilizovuta wadau wengine kuunga mkono za wananchi, na sasa idadi ya shule imeongezeka.
Ilikuwa na shule 16, tumeendelea kuziongeza shule, lakini tunaongeza nyingine, tutakuwa na shule 26. Kwa hiyo hizi ni jitihada ambazo wazazi wa wilaya hii wameona umuhimu wa kuwa na maeneo ya kutolea elimu kwa shule za msingi na sekondari, ili watoto wetu hawa wapate fursa ya kuweza kusoma hapa na kupata elimu ili waendelee mpaka huko. Shukuru msaada wenu wa madarasa haya ambayo vijana wetu sasa wanayo fursa ya kuweza kuingia.
Aidha, waziri mkuu ambaye pia ni mbunge wa Ruangwa amegawa kompyuta kwa shule za sekondari 16 na kuzitaka shule hizo kutenga vyumba kwa ajili ya maabara za kompyuta.
Leo nimekabidhi kompyuta nne nne za kwanza. Natoa ujumbe kwamba sekondari hizo sasa zijue zitenge chumba maalum tuje tujaze kompyuta ili tufungue maabara ya kompyuta, wanafunzi wetu waweze kusoma kompyuta. Na leo tumetoa kompyuta nne nne, huo ni ujumbe kwamba andaeni chumba ili tuje tuimarishe hiyo lab, tuwe na kompyuta, yaani masomo ya kompyuta kwenye shule hiyo. Na walimu wakuu wa shule mko hapa, nendeni mkatafute fursa hiyo.
Grace Maria ni mkuu wa shule ya sekondari Likunja, anaeleza kompyuta hizo zitakavyosaidia utendaji kazi na kuinua kiwango cha elimu.
Hizi kompyuta zina umuhimu mkubwa sana kwa siku ya leo na kwa ajili ya wanafunzi. Kwanza itasaidia walimu kutumia hizo kompyuta kuandaa mitihani mingi kwa ajili ya wanafunzi. Itasaidia wanafunzi kupata teknolojia mbalimbali kupitia hizo kompyuta.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya CRDB Ali Lai amesema wataendelea kushirikiana na uongozi wa shule ya sekondari Kassim Majaliwa.
Tumetoa madarasa mawili na madawati, lakini huo ni mwanzo. Tutaendelea kufanya kazi, tutaendelea kushirikiana na uongozi wa mkoa na uongozi wa wilaya kuweza kuona kwamba ni jinsi gani tunaweza kuongeza msaada wetu.
Pamoja na kukabidhi madarasa hayo mawili, mtendaji mkuu wa CRDB ametoa shilingi milioni 20 ili kusaidia ununuzi wa madawati katika shule hiyo ya sekondari Kassim Majaliwa.
Basi madawati angalau machache ya milioni 20 tutayatoa tena hapa.
Kutoka Ruangwa mkoani Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Selemani Jafo Ametoa siku 15 kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Chemba mkoani Dodoma kukamilisha ujenzi wa kituo cha afya Hamai. Waziri Jafo ametoa agizo hilo wilayani Chemba wakati akitembelea na kukagua ujenzi wa vituo vya afya na kubaini kuwepo kwa matumizi makubwa ya fedha za miradi, huku miradi hiyo ikiwa katika hatua isiyoridhisha. Shaban Kwaka na taarifa zaidi.
Siku ya mwisho ya mapumziko ya kukaribisha mwaka 2019, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Selemani Jafo anatumia mapumziko hayo kukagua vituo vya afya wilaya ya Chemba mkoani Dodoma, miradi ambayo inasimamiwa na wizara yake ili kujionea utekelezaji na maendeleo ya ujenzi huo. Baada ya kukagua mradi wa ujenzi wa kituo cha afya cha Hamai, mkurugenzi wa halmashauri ya Chemba Dr. Hussein Mashimba akaeleza changamoto kadhaa anazodai kuchelewesha ujenzi huo.
Kuna changamoto nyingi zilijitokeza, lakini kubwa, Mheshimiwa Waziri, ambalo nafikiri ni muhimu nikasema nikupe la kwanza kwa umuhimu wake. Fedha hizi tulipokea toka tarehe 21 mwezi wa 12 2017, lakini zilihamishiwa kituo hichi tarehe 17 mwezi wa kwanza 2018. Changamoto nyingine kubwa zilizojitokeza ni kwamba halmashauri hii, Mheshimiwa Waziri, hatuna injinia. Mpaka sasa tuna QS mmoja tu.
Wakati Waziri Jafo anatafakari maelezo ya mkurugenzi, mbunge wa Chemba Juma Nkamia akaibuka na hoja ya ubadhirifu na kuomba uchunguzi kufanyika.
Nikuombe ofisi yako kama ulivyofanya kwenye halmashauri nyingine 11 Tanzania, unda tume ije ifanye uchunguzi kwenye maeneo yafuatayo. Kwanza, ujenzi wa kituo cha afya hapa Mrijo kwa Mtoro, ujenzi wa hospitali ya wilaya.
Pamoja na hoja hizo na mapungufu aliyoyaona katika ziara yake, Waziri Jafo kwanza anaonyesha kutoridhishwa na hali ya ujenzi katika mradi wa kituo cha afya cha Hamai, huku akiungwa mkono na mkuu wa wilaya ya Chemba Simon Odunga.
Wenzenu wote Tanzania hii wamefanya hii kazi, nyinyi hamko kisiwani. Hii kazi hapa sijalizika nayo,
Nimefanya ziara kadhaa hapa za kukagua ujenzi, na moja ya maelekezo ambayo nimekuwa nikitoa ni sawa na haya ambayo umekuwa ukitoa, kutoridhika na spidi ya kazi inavyokwenda, ingawa kumekuwa na malalamiko madogo madogo ya hapa na pale kwa wataalamu wetu, hawana wataalamu, lakini kamati yenyewe hii ya ujenzi nayo wakati mwingine wanasema hawakushirikishwa kwenye zoezi la manunuzi.
Agizo kwa mkurugenzi wa halmashauri na uongozi wa wilaya ya Chemba likafuata.
na ninatoa siku mpaka tarehe 15 mwezi wa kwanza kituo hichi kiwe kimekamilika 100%.
Waziri Jafo akatoa agizo la mwisho kwa halmashauri zote nchini.
Na baada ya tarehe 15 wilaya yoyote ambayo itakuwa haijaanza kazi ya aina yoyote, fedha tunazihamisha tunapeleka wilaya nyingine.
Akiwa katika wilaya ya Chemba, Waziri Jafo ametembelea na kukagua ujenzi wa kituo cha afya cha Hamai, Mrijo na kituo cha afya cha Kwa Mtoro. Shabani Kwaka, TBC, Chemba, Dodoma.
Naam, wakazi wa vijiji vya Nyanduga na Mang'ore kata ya Koryo wilayani Rorya mkoani Mara wamesimamisha msafara wa naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa Mwita Waitara, wakilalamikia kuchukuliwa kinyemela kwa ardhi yao yenye ukubwa wa zaidi ya ekari 1000. Akizungumza na wakazi hao, naibu waziri Waitara, licha ya kuahidi kufikisha malalamiko yao katika mamlaka husika, amewataka kuendelea kuwa watulivu wakati serikali ikishughulikia malalamiko yao. Taarifa zaidi na Moses Matthew.
Msafara wa naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Mwita Waitara ukiwa umesimamishwa na wakazi wa vijiji vya Nyanduga na Nyang'ore wilayani Rorya mkoani Mara. Wananchi hao wamefikia uamuzi huo ili kufikisha kilio chao kuhusu ardhi yenye ukubwa wa zaidi ya ekari 1000 kuchukuliwa kinyemela na Kanisa Katoliki jimbo la Musoma.
Tatizo lao kubwa nimeona wameandika kwamba wana malalamiko ya ardhi, si ndio ndugu zangu? Wana malalamiko ya ardhi. Hili swala nalifahamu, na wewe uko hapa kwa ajili ya shughuli za watu. Mimi naomba uwasikilize.
Nani anaeleza tatizo kwa ufupi sana?
Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, chukua swala hili. Hatutaki vurugu na wananchi, hatutaki vurugu na dayosisi kwenda kuwatoa sisi kwa ulazima wetu, kwa sababu alishashindwa kesi. Swala la pale tunaomba serikali ulichukue, ulipeleke kwa Mheshimiwa Rais wetu mtukufu Rais wa wanyonge aje awatoe hawa watu, tuachiwe ardhi yetu.
Ardhi hiyo ilichukuliwa mwaka 1987 kwa ajili ya kujenga shule ya sekondari ya wasichana ambayo ujenzi wake ulihamishiwa katika kijiji cha Kowaki baada ya wananchi kugomea mradi huo.
Kwa wakati ule tulijua mpango ule wa secondary school ya girls ulikufa, na kilichobaki ni ardhi kurudi kwa wananchi waliokuwepo, na mambo mengine yalichukua mkondo wake.
Naye mbunge wa Rorya Lameck Airo ameunga mkono kilio cha wananchi hao.
Na kweli maeneo hayo ndio hao wananchi wanaotegemea kwenye kilimo, maeneo hayo ndio wananchi hao hao wanategemea kwenye ufugaji. Ukiona upande wa farm kule imeshachukuliwa, imesharudi serikalini. Kwa hiyo ni kama hawana chochote, na hapa kazi kuu Mheshimiwa Rais anavyosema kila mmoja ajishughulishe, watashinda kwenda kuchukua sehemu aina yoyote. Kwa hiyo wananchi wana wasiwasi na uhalali wa diocese kupata eneo lile.
Kwa upande wake, naibu waziri Waitara, baada ya kusikiliza malalamiko hayo, ameahidi kuyafikisha katika mamlaka zinazohusika.
Nilipokea kwa mara kumpelekea Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana. Nitalifikisha. Ninachojua kama Mheshimiwa Rais akijiridhisha kwamba eneo hilo linastahili wananchi wapewe, mwenye ardhi kwa mujibu wa katiba ya Tanzania ni rais mwenyewe anaweza akaendelea kuwapa ardhi diocese, au anaweza akatengua ikaja kwa wananchi ambao ni wanyonge waendelee kupata huduma zao. Kwa hiyo naomba mniamini kama mlivyoamini kunisimamisha, nitalifikisha.
Nikiripoti kutoka wilayani Rorya, Moses Matthew, TBC Mara.
Na kutoka Rorya ni wilayani Geita ambako naibu waziri wa nishati Dr. Naam, na huko Geita ni waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani amemkabidhi mkandarasi kutoka nchini China eneo la ujenzi wa kituo cha kufua umeme cha Mpomvu wilayani Geita ambacho kitakuwa kinazalisha zaidi ya megawati 90 ili kumaliza tatizo la umeme mkoani Geita na baadhi ya wilaya zinazopakana na mkoa huo. Waziri Kalemani amemtaka mkandarasi huyo kukamilisha mradi huo kwa wakati, ambapo kukamilika kwake kutakuza shughuli za kiuchumi mkoani humo. Nazareth Ndekia na taarifa kamili.
Wa nishati Dr. Medard Kalemani akipokelewa na wenyeji wake ofisi ya mkuu wa wilaya ya Geita. Waziri Kalemani akafika katika eneo la Mpomvu kunakojengwa kituo cha kufua umeme. Na hapa anapata maelekezo ya mradi huo kutoka kwa mpima wa kanda kutoka shirika la umeme nchini John Chonja.
Fikia kuna kijiji kinaitwa Imarampaka, kilomita 33 kutoka hapo. Bado kilomita 22. Wakimaliza hapo wanafanya mahesabu yao, wakimaliza hapo sasa wana design sehemu ambazo zitakaa zile tower. Baada ya hapo sasa pegging ya zile tower positions tutaanzia kule Bulyanhulu kuja kumalizia hapo.
Baada ya kupata maelezo, Dr. Kalemani akamkabidhi mkandarasi CAMC kutoka nchini China eneo hilo la ujenzi ambao wanasimamiwa na mkandarasi mshauri Shaka kwa ajili ya ujenzi wa kituo hicho.
Na kwa sababu wanafanya kazi kubwa mbili, ujenzi wa substation yenyewe ambapo tuko hapa kwa ajili ya kujenga miundombinu ya kufua umeme wa megawati 100, lakini kujenga sasa njia ya kusafirisha umeme kutoa Bulyanhulu kuleta hapa ambapo ni kilomita 55. Lakini kazi ya tatu ni kusambaza umeme kwenye vijiji vinavyopita miundombinu hiyo, vijiji 11 ikiwepo na Ntororo na pamoja na Buyagu. Kwa ni matumaini yetu ndani ya muda mfupi mradi utakamilika, maximum kabisa miezi 17, lakini tunataka ndani ya miezi 12 kazi zote zikamilike.
Kwa upande wake, meneja wa TANESCO mkoa wa Geita Joakim Rueta amesema kukamilika kwa mradi huo kutaboresha na kukuza uchumi.
Sasa kwa kituo hiki kujengwa ni faraja kubwa sana kwa wananchi wa Geita. Kwanza kutakuwa na umeme wa uhakika, lakini utasambaa maeneo mengi mno. Hivyo ni fursa kwa wananchi na kwa wawekezaji kuja mkoa wa Geita kwa sasa kuja kuwekeza kwa sababu kuna umeme wa kutosha.
Baada ya hapo, Waziri Kalemani akatembelea miundo mbinu ya TANESCO na kuwasha umeme katika vijiji vitatu katika wilaya ya Geita na Chato.
Jamani, makofi na vigelegele.
Baadhi ya wakazi wakazungumzia zoezi la uunganishaji wa mradi wa umeme vijijini REA.
Kwa hiyo inawezekana wale waliotoa zile fedha ni kwa sababu huu mkakati ulikuwa haujaonekana kwa mji wetu wa Katoro. Kwa tuione tu wana Katoro kwamba hii ni neema kwetu. Kama 170,000 ilikuwa imetolewa, bado kuna miongozo. Inawezekana ile fedha walioitoa wanaweza kaingiza kwenye mfumo wa kulipia umeme, lakini watalipia hiyo 27.
Eneo husika wanatoza shilingi 27,000 tu kuingiziwa umeme majumbani.
Kituo cha kufua umeme cha Mpomvu wilayani Geita kinajengwa kwa gharama zaidi ya shilingi bilioni 23. Nazareth Ndekia, TBC, Chato, Geita.
Naibu Waziri wa Madini Doto Biteko amemwagiza kamishna wa madini kufungua mgodi wa German Rock Venture na kuukagua baada ya mgodi huo kufungwa kutokana na mgogoro baina ya mgodi huo na mgodi wa Tanzanite One. Naibu Waziri Biteko ametoa agizo hilo katika mji wa Mirerani mkoani Manyara alipokuwa akisuluhisha mgogoro wa wachimbaji wa migodi ya Tanzanite One na German Rock Venture, ambapo amemtaka mkaguzi wa migodi kuhakikisha kuwa anakagua migodi hiyo na kujiridhisha ili iweze kufanya kazi kwa kuzingatia sheria. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Sechelela Kongola.
Naibu Waziri wa Madini Doto Biteko ambaye amekutana na wachimbaji wa mgodi wa Tanzanite One pamoja na German Rock kwa lengo la kupata suluhu ya mgogoro uliopo ambao uliosababishwa na mtobozano baina ya wachimbaji hao. Baada ya kusikiliza hoja za wamiliki hao, Naibu Waziri Biteko akamtaka mmiliki wa mgodi wa German Rock kuanza uchimbaji wa madini ili serikali iweze kupata mapato.
This is the message nayo wapeni, na hii nawaambia seriously, kuanzia sasa Jemrock lile zuio kama mliwazuia kwa barua asubuhi, wape barua, lile zuio linafutwa. Umeelewa? Uliandika wewe, uliandika ofisi yako? Futa katibu mkuu na kuagiza wafute hiyo barua. Jemrock aliliziwa na yeye afanye kazi kama wengine, aanze kulipa kodi.
Mwakilishi wa mmiliki wa mgodi uliofunguliwa wa German Rock, Joel Saitoti, ameishukuru serikali kwa uamuzi wa kufungua mgodi huo baada ya kusimama kwa muda.
Ni sisi tunaahidi kama Gem and Rock kwamba tutachapa kazi kweli kweli, na tunaahidi kwamba tutalipa kodi za serikali na zote, na tunaahidi ya kwamba tutashirikiana na serikali, watatupa timu, tutakuwa nao pamoja huku tukizalisha madini pamoja na huko tunakokwenda kuuza.
Mkurugenzi mwenza wa kampuni ya Tanzanite One Faisal Juma amesema uamuzi uliotolewa na serikali ni mzuri.
Tafuteni utaratibu mzuri ambao mtakaa mtaweza mkashauriana na mkachimba.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini Profesa Simon Msanjila amesema serikali itaendelea kuhakikisha inatatua migogoro ya wachimbaji kuhusu mipaka yao, na pia amewataka wachimbaji kuzingatia kanuni za usalama migodini.
Haya masuala mengine ya mipaka kwamba ni 87 au huu mpya ambao haujulikani wa mwaka gani, ni swala la kuangalia tu mafaida na kujua nini kinachoendelea. Kama nilivyosema kule mwanzo, mpaka sasa wizara haijaweza kupata nyaraka inayoonyesha kwamba huo mpaka wa sasa ulitolewa lini. Nyaraka zilizopo ni za mpaka wa mwaka 87. Sasa tumetoa muda zaidi ili uweze kupata hizo dokumenti ambazo wamesema kwamba wanazo.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ali ameitaka mamlaka ya bandari nchini TPA kuangalia upya ushuru wa mizigo katika bandari ndogo zilizopo kando ya Ziwa Victoria ambazo zimekuwa kero hasa kwa wajasiriamali wadogo pamoja na wabeba mizigo. Dr. Bashiru amesema hayo wakati akizungumza na wananchi wa kata ya Kemondo wilayani Bukoba mkoani Kagera katika mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye bandari ndogo ya Kemondo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea.
Wabeba mizigo katika bandari ndogo ya Kemondo iliyopo wilayani Bukoba mkoani Kagera wakiendelea na shughuli zao kama kawaida, lakini kero kubwa hapa ni ushuru mkubwa wa mizigo ambao haulingani na faida wanayoipata. Ujio wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali unawatia shimo wajasiriamali pamoja na makuli hao kuelezea namna wasivyoridhishwa na ushuru mkubwa wa mizigo unaotozwa na maafisa kutoka mamlaka ya bandari nchini TPA.
Pale mlangoni kwenye gate pale kuna TPA ina tozo karibu, ina tozo moja, halafu ina tozo ya pili ya mtu anayeingia kwa mguu, ina tozo ya baiskeli, ina tozo za magari, ina tozo za kamzigo kanakopita kokote kale, hata kaubao kamoja kadogo ka nchi 2 kwa 2 kanalipa hela.
Kama ambavyo umesema, serikali hii inajali wanyonge, itaendelea kusimamia kutetea wanyonge na kutatua kero zao. Wananchi wenzangu, tunao utaratibu ambao naomba tuufahamu.
Unakatwa hela bado ya kubebea shilingi 500, bado ukapewa 500 hamna, unapewa kama shilingi 250 na wenyewe wanapeleka 250.
Mimi nimekula samaki tangu nimefika hapa, sijaona mtu anapika kweli, na dagaa nimenunua sijaona yamepikwa.
Kilio hicho kikamwibua kaimu mkuu wa bandari katika ziwa Victoria Geoffrey Oresia ambaye anatoa ufafanuzi kuhusu tozo hizo.
Katika mgao ile 500, 300 anachukua mbebaji, 10% inaenda kwa ule mkandarasi ambao ni 30, kwa hiyo inakuwa 330. Kwa hiyo inaobaki ile 170 ndio inakuja kwa TPA.
Katibu Mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali, ambaye anakiri kuwahi kuwa kuli katika bandari hiyo ndogo ya Kemondo, anaitaka TPA kuangalia upya gharama za uendeshaji wa bandari ili kuwapa unafuu wajasiriamali hao.
Huyu mtu mliyempa kusimamia, kwa kweli ukiangalia vile viwango, mmempa utajiri wa kunyonya makuli. Hesabu niliyopewa mimi ya vibarua, unakuta yule anayeendesha na kuwalipa nyinyi, nyinyi ukiunganisha mnachokipata nyinyi na yeye ni kikubwa kuliko wenye jasho, na wenye jasho wenyewe makuli, na makuli hao ndio tunataka wawe makatibu wakuu. Mimi nimewahi kuwa kuli hapa. Kwa masuala ya sheria tuyatenganishe, kwa sababu hamna mamlaka nayo. Masuala ya uendeshaji tuyatenganishe ili tutoe nafuu kwa maskini.
Kadhalika, Dr. Bashiru ameitaka idara ya uvuvi kufuata sheria wakati wa operesheni ya kupambana na uvuvi haramu ili kuondoa malalamiko kutoka kwa wananchi. Charles Mubea, TBC, Bukoba.
Kamanda wa polisi kikosi cha polisi wanamaji nchini Evans Mwijage amesema matukio ya uvuvi haramu yamepungua na kusababisha ongezeko la samaki wakubwa katika pwani ya bahari ya Hindi jijini Dar es Salaam baada ya jeshi la polisi wanamaji kuimarisha doria katika maeneo hayo. Kamanda Mwijage amesema kuimarika kwa doria za ulinzi pia kumewezesha wavuvi kuvua bila hofu ya usalama wao pamoja na mali zao. Taarifa ya mwandishi wetu Lulua Mohamed inafafanua zaidi.
Shamra shamra za kukaribisha mwaka mpya zikienda sambamba na doria za polisi katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam. Akiwa katika soko la samaki la Feri jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi kikosi cha polisi wanamaji Tanzania Evans Mwijage amesema doria hizo zimeonyesha mafanikio.
Kwa hiyo natoa wito kwa wavuvi wenzangu, kwa wananchi kwa ujumla na wale tunaoshirikiana nao waendelee kutoa taarifa za uhalifu unaendelea kutokea majini. Wale watu ambao wanaendelea kusafirisha abiria kiharamu wajue kwamba hilo ni kosa, pamoja na kuwashtaki wale wanaosafirisha, nao wenyewe watashtakiwa. Unapopanda kivuko cha abiria, fuata maelekezo ya wahudumu wa kivuko hicho ili uweze kuwa salama. Kwa hiyo natoa wito tuendelee kushirikiana, tuzidi kutokomeza uhalifu ili tuendelee kuishi kwa amani. Inawezekana kuishi bila uhalifu kama tunavyoona kwa sasa hivi.
Kwa upande wao, baadhi ya wavuvi na wafanyabiashara katika soko hilo wamelishukuru jeshi la polisi kwa kudhibiti vitendo vya uhalifu.
Na vyombo vya dola vote kutokana na John Magufuli alipotusaidia katika uvuvi haramu wa bomo. Tunashukuru sasa samaki bali wanapatikana wakubwa na uvuvi haramu sasa umetokomezwa kabisa, sio hapa mpaka huko bara kote. Namshukuru Magufuli afanye kazi yake kama hivi na polisi marini na mfanye doria baharini kila siku, msiogope mtogo wala mkubwa, mtu akikamata kamata, weka ndani na chombo taifisha, tia moto.
Kwa niaba ya mwenyekiti wa soko nasema hali ya soko la samaki ni shwari. Hakika kipindi kilichopita kulikuwa na uvuvi wa haramu ulishamiri sana, na ile hali pia ilisababisha hata samaki kutoweka, kutokupatikana vizuri samaki. Sasa hivi baada ya zoezi hili ukomeshaji uvuvi wa haramu, sasa hivi samaki wanaonekana kwa wingi na wakubwa wanapatikana bila wasiwasi wowote.
Yangu ni mvuvi na maisha yangu ni uvuvi. Tushikamane katika uvuvi, tusinyanyaswe kupita kiwango. Na nashukuru kwamba amejitahidi kudhibiti baruti. Wale waliokuwa wanapiga baruti siku hizi halipo tena mambo ya baruti. Nashukuru lile sijaliona, lakini kama tuendelea kudhibiti hali itakuwa mzuri, ila wapi kipaumbele wavuvi wawe huru zaidi.
Baadhi ya wafanyabiashara katika soko hilo la samaki la Feri pia wameiomba serikali kuzifanya doria hizo kuwa endelevu. Lulua Mohamed, TBC, Dar es Salaam.
Mchungaji wa kanisa la Assemblies of God.